Asalamu alaikum KG, hebu nakupa hii jamani, uiseme. Kuna wafanyaji kazi wanapenda kupatia watoto wa Waarabu simu, na unajua watoto wa Waarabu wanajua kutumia simu. Hapa niko na mtu dem nyumba, niko na mtu dem nyumba moja, niko na mtu dem, yani niko na mtu msichana of course, okay, nyumba moja alikuja 2 months hii bosi ameenda job na mtoto wa 3 years, amempa simu mtoto aangalie YouTube. Alimaliza kazi, si mtoto kaingia kwa gallery, wacha aangalie porno, yeye hana habari babake ameamka na hiyo kelele ya shughuli. Akitoka mtoto ndio ana hiyo simu. Nimebaki kumwombea msamaha, na mimi niko na 5 years huku wananisikiliza, we wacha tu jamani, balaa wanataka kumpeleka polisi, lakini nashukuru wananisikiza. Nimemwambia kuliko wampeleke polisi, heri kumregesha home tu, lakini sio poa kumfunga. Ni bahati mbaya tu. Ati kwa nini ampe simu? Hebu kanya hao wengine kupea simu watoto wa Waarabu wasijaribu, hawa watoto wanajua kutumia simu balaa. Kwa ufupi nitaka kuelezea kwa sababu dada yangu ambaye anajiita imekuja na jina la Hashim hapa, lakini nafikiri ni msichana na mwanamke huyu, kwa sababu ametuma hino message akisema kwamba ameanza na salamu, salamu alaikum KG, na akaendelea akasema kwamba nataka nikupe huu ujumbe upitishe kwa wanadada wengine ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba. Mimi nafanya kazi ndani ya nyumba hapa na niko na msichana ambaye toka aje sahi ako na miezi 2 peke yake, bado ni mgeni, ambao yafanya kazi na bosi wa kike na mume wake, lakini huyu bosi wa kike ako na mtoto mdogo ambaye ako na miaka 3, of which huyu mtoto huwa yapenda kusumbua kulingana na maelezo yake. Na hivyo basi, kwa sababu yeye alikuwa na kazi zingine ambazo anataka kufanya na huyu mtoto yasumbua, ikabidi achukue simu yake huyu mfanyaji kazi ama huyu house manager, akabidi achukue simu yake ili aweze kumpa huyu mtoto aweze kuchakura ama kuchezea ama kuangalia mavideo ya YouTube ili aweze kunyamaza, asimpigie kelele ama asimpeleke mbio wakati house manager anaendelea na kazi zake. Lakini mtoto huyu wa Kiarabu alipopewa hii simu, yeye instead aendelee kuingilia YouTube ama kuona video za YouTube zile za watoto ama comedy na yale macartoons, mtoto akaanza kuchokora simu kwenye gallery, na alipochokora simu kwenye gallery akapata video za porno pale kwenye gallery, na kwa sababu alikuwa yuko kwa tuseme sitting room kulingana na maagizo yake, maelezo yake, alipokuwa yuendelea kuangalia zile video na zilikuwa zimewekwa sauti ama ilikuwa ina volume kubwa, yule baba yake alikuwa yuko ndani ya nyumba na akawa anasikia hiyo kelele au anasikia ile sauti ya porno, yani sauti ya video chafu of which zilikuwa zinaendelea nikamwambia kama mtu ya watch. Sasa baba alitoka mbio mbio akijua ni ile msichana wa kazi ama ile house manager ndio yaangalia hizi video ili amwambie haruhusiwi kuangalia hizo video, lakini yule baba wa Kiarabu alipotoka alishika kichwa na kutamaushwa ya kwamba ni mtoto wake ambaye amepewa simu na house manager aangalie hizo video, na akawa yaangalia hizo video za pornography, yani video chafu zile za kuingiliana zile, nafikiri unaeleweka hapo, ambazo ni mtoto wake wa miaka 3 yuangalia hizo video na high volume, yani wakiwa wanasikia akiwa ana enjoy kuangalia hizo video. Na hivyo basi kulingana na maagizo ya huyu msichana wetu aliyetuma huu ujumbe hapa, yasema baadaye hapo ilibidi huyu msichana huyu jamaa huyu baba mwenye nyumba aseme ya kwamba anamwitia polisi huyu house manager ili aje achukuliwe apelekwe gerezani ama achukuliwe akafungwe ama afunguliwe mashtaki ndani ya Saudi Arabia. Lakini kwa sababu huyu msichana mwenzake ako na miaka 5 takriban kwa ile nyumba, na kwa sababu yasikilizwa na yajulikana ana heshima, ikabidi ajaribu juu chini kumtetea huyu mtoto wa kike ili apate msaada ama asamehewe, na hivyo basi asipelekwe polisi. Instead, kama amechokana naye ama kama amekata ile tabia yake, achukuliwe aregeshwe nyumbani rather than kupelekwa polisi. Na akamalizia hapa kusema kwamba sio poa kumfunga, ni bahati, yani sio vizuri kumfunga huyu msichana, ni bahati mbaya tu. Kwa nini ampe simu? Hebu kanya. Aha. Akamalizia na kutuambia hebu kanya, akimaanisha kwamba hebu waambie na uwajulishe wengine wanaofanya kazi ndani ya nyumba ya kwamba wasipeane simu kwa watoto wa Kiarabu, kwa sababu watoto wa Kiarabu wanajua kuchokora simu, na hivyo basi wale ma house managers wako na siri zao ambazo wameziweka ndani ya simu, of which si vizuri hizo siri zao ama hizo picha ama hizo video ambazo wamezika kwenye simu zao zionekane na watoto wa Kiarabu. So it is what it is. This is a good information, this is a good idea, this is a good, yani ni ujumbe mwingine mzuri sana nimeupata. Na huyu msichana jana alicomment, hii ni message ambayo alifanya kucomment kwenye comment section, na nikaamua nikaona ni comment nzuri, nika screenshot nikaileta kwenu ili muione na muhakikishe na hili jambo mjue wazi kabisa ya kwamba ni jambo la ukweli na ni jambo liendelea na ni jambo lishatokea mtu tayari kikamramba. Na siku zote tunasema hapo kwa KG Chipande tunachanuana, kukatazana maovu na kuelimishana yale ambayo ni mazuri ambayo yatakuwa na faida mbeleni sote, mimi na wewe kwa pamoja, kwa sababu kama unajua wewe moja, mwenzako lile ambalo unalijua wewe halijui. So ni vizuri sana kuelimishana, ni vizuri sana kuambiana ile hali ambayo iko. Just the other day niliona mtu mwingine akisema kwamba hata wale ambao tayari wamesafiri pia, wale ambao wameweza kusafiri karibuni wakuje hapa, wakuje kwenye comment section ama wakuje watuambie, ama mtu atafute KG Chipande pale kwenye TikTok, KG Chipande pale kwenye Facebook, Messenger that is, jilete pale utuelezee ile process ambayo ulitumia ama ile kitu ambayo ulitumia, yani tueleze wenzako, yani watueleze wengine ili waweze kuchanuana, kwa sababu umuhimu wa hino channel ni kuchanuana na kuambiana ukweli na kukatazana maovu. So hakuna siku ambayo mimi nimeleta motion yangu hapa kwa sababu ya kwamba mimi na enjoy sana kile kitu, kama watu kadhaa wanavyofikiria, akamwambia kama mimi nikiona kitu watu wanafanya nikileta hapa ni kwa sababu natafuta viewers ama ni kwa sababu mimi na enjoy ile kitu sana. No, it's not because I'm enjoying, ni kwa sababu nataka kuelimisha watu wengine, kwa sababu wewe unaweza kuwa unakijua hicho kitu kuona kama ni kitu cha kawaida, lakini mwenzako kumbe ndio mara ya kwanza kile kitu yakijua. Hasa kama hii system, hii story ya huyu mwanadada wetu hapa, watu wengi sana najua wazi kabisa walikuwa hawajui ya kwamba kuachia simu mtoto wa nyumba ama kuachia simu mfanyaji mtoto wa Mwarabu it's not a big issue. Wakati kama ushafunga funga vitu vyako it's not a big issue, lakini ukumbuke kwamba ile simu yaweza chukua na hata kapigia watu kwa ile simu, anaweza kwamba wewe unaweza kuwa mpa simu ili aboeke na ile simu, either aangalie cartoons kwa ile simu, lakini kwa sababu uko busy unafanya kazi nyingine, akachukua ile simu akaangalia vitu vingine ambavyo haviruhusiwi. Okay, let's say ya kwamba wewe kwenye simu yako hauja download porno, hauja download video chafu, hauna video chafu, hauna picha chafu kabisa, lakini once ukimpa ile simu ile mtoto kwenye YouTube yaangalia hivi, kwa sababu yeye mtoto ako na uzoefu wa kushika simu ya mamake ama simu ya babake, haizi akashindwa kushika simu yako wewe na kuingia kwenye Google na kutafuta hizo picha kwenye Google na kuzipata na kuanza kuangalia, na hujui akishaziangalia reaction yake itakuwa gani baadaye. Inaweza kuwa hata mzazi wake hayuko pale that time, lakini sasa endapo atakuja atamuonyesha reaction gani, ama atamwambia ameona nini na nini na nini, na akisema je, nishaona hivi na hivi na hivi kutoka kwa mtu fulani na fulani na fulani, wafikiri utachukuliwaje wewe? Kikweli itakuwa mbaya. So nafikiri ni kitu muhimu sana watu wengi washikanishe, ama ni kitu ambacho watu wanafaa wajue wazi kabisa, hiyo ni makosa, tena makosa makubwa sana. Haifai kuwa kitu rahisi rahisi, ama haifai kuwa yani ikuwe kitu normal akambe kama yani nishamwacha mtoto simu achezie, mimi acha niendelee kufanya kazi zingine. And this is what I wanted to bring for you guys. So ukishapata huu ujumbe, make sure kwamba mwingine pia unamfikia, na wale ambao ni majadid, kwa sababu tunaona huyu ni jadid ako na only 2 months, na kama tunavyojua huwa lazima ufikishe 3 months and above ndo ili ile probation yako iwe imeingiliana, because less than 3 months ujue hata agent wako yule ambaye anastahili alipwe kwa sababu umesafiri haizi akalipwa. Hata wale ambao wamesafiri bure, get to know kwamba ukishasafirishwa bure na agent, yule agent kuna pesa ambayo yapokea kutoka kwa yule mwajiri ambaye unafanya kazi kwake, na uelewe ya kwamba ukishafanya blunder yoyote less than 3 months and 90 days, basi yule agent wako atakuwa haizi lipwa chochote, na wewe pia hata kama ulikuwa unalipwa kidogo kidogo, zile pesa unaweza ukaekwa nyumbani au ukarejesha zako nyumbani bila malipo yoyote, kwa sababu itakuwa probation yako haujamaliza. So wale ambao wanakuja, wale ambao ni wageni wanakuja zao Arabuni kufanya kazi, huu ni ujumbe wauchukulie very seriously, na wale ambao tayari wako Arabuni ambao labda hawaishi na watoto ama hawajakaa na watoto, pia hili jambo walichukulie very seriously, kwa sababu mimi nimetumwa nije niwaambie, na sioni kama ni vibaya na sio jambo baya na sio kitu ambacho kinafaa kichukuliwe kwa mzaha, ni kitu ambacho kinafaa kichukuliwe seriously, na watu wako ambao wanajua tayari kwamba hili ni kosa na halistahili kufanywa hivi, na I'm very much sure kwamba wapo wale watu ambao wanaogopa na wanafuata zile sheria ambazo zinafaa kufuatwa, lakini kuna wale wengine ambao wanachukulia vitu lightly kwa sababu labda Mwarabu wao amewachilia lives free. Na yes, the other day I came up na nikasema kwamba kwa Mwarabu hakuna freedom, it's just that ana pretend kukupa freedom, lakini once ukisha cross red line yake, Hautaamini hiyo freedom hapo unadhania amekupa, my friend, utachekelea chooni. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.